Napenda kuwasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Bwana Yesu apewe sifa. Ningependa kushukuru nyote kwa vile tumekuwa tukifuatilia neno la Mwenyezi Mungu, vile Bwana amekuwa akinena na sisi, na tunashukuru kwa sababu ya mazao tunayopata kutoka kwa neno la Mwenyezi Mungu. Neno la Mwenyezi Mungu linatakaza, neno la Mwenyezi Mungu linaponya, neno la Mwenyezi Mungu huhimiza na pia hukuza kwa wale wote ambao wanategemea neno hili la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ningependa kualika siku ya leo ili tukaweze kujifundisha pamoja, kusikiza neno la Mungu anaponena nasi leo. Ningependa tukaweze kuongea juu ya kuimbuka washindi katikati ya dhiki, ama ushindi wakati wa dhiki, ushindi wakati wa dhiki, overcoming during tribulation. Ningependa tukasome pamoja katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana kwa kifungu cha 7 kuanzia mstari wa 9 hadi mstari wa 17. Ningependa kusoma baadhi ya mistari ambayo tutaenda kujifundisha kutoka katika neno la Mwenyezi Mungu. Mstari wa 9, neno la Mungu lasema hivi: baada ya hayo nikaona, tazama, mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya mwana kondoo. Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti chake cha enzi na mwana kondoo. Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi, na wazee na hao wazee na za wale wenye uhai wane, nao wakaanguka kifulifuli mbele ya kile kiti cha enzi, wakamsujudu Mungu wakisema, Amina. Baraka na utukufu na hekima na shukurani na heshima na uweza wa Mungu zina Mungu wetu hata milele na milele. Amina. Mstari wa 13, akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni kina nani na wametoka wapi? Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamevua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Hao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake, na yeye aketie katika kiti cha enzi atatanda hema yake juu yao. Hawataona njaa tena, wala hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga wala hali iliyo yote. Kwa maana huyo mwana kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemichemi za maji yenye uhai, na Mungu atayafuta machozi yao yote katika macho yao. Ningependa tukaweze kuomba, alafu tukaendelee na neno la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi iliyo bora uliotupa hili tukaweze kusikia mausia yako. Ninakushukuru kwa sababu haya yote yaliandikwa kwa ajili yetu, ili sisi tukaweze kujifundisha kutoka kwa neno lako. Twaliinua, twalibariki jina lako, twakuheshimu kwa sababu wewe ni Mungu. Mungu unaweza. Mungu wewe ni mtakatifu. Tunakuomba wakati kama huu ukainue nyoyo zetu, ukabariki Mwenyezi Mungu mawazo yetu, na kwa kila jambo Mwenyezi Mungu tutakaloenda kusikia kutoka kwako, ninaomba Bwana likaweze kuleta manufaa katika mioyo yetu. Asante Bwana kwa sababu unatupenda na unapenda kanisa lako. Funua mawazo yetu, funua Mwenyezi Mungu mioyo yetu, ili tukaweze kupata mausia yako wakati kama huu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen.
Kitabu hiki cha Ufunuo ni kitabu ambacho kiliandikwa na mtumishi wa Mungu Yohana. Kama vile tunapoona katika kifungu cha kwanza mstari wa 9, aliandika kitabu hiki akiwa katika maeneo in the highland of Patmos. Na akiwa katika mahali pale alionyeshwa na Mungu mambo ambayo yalitokezea, mambo ambayo yatatokezea na mambo ambayo yalikuwa yameshapita. In other words, things that had passed, things that were happening and things that were to come. Kwa hivyo iko na mambo ambayo tunaweza kujifundisha, na wengi ambao wanahubiri katika kitabu hiki huegemea katika mambo yanayokuja. Lakini ni vyema tujue ya kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo yameshatokezea, kuna baadhi ya mambo yanayoendelea na kuna baadhi ya mambo ambayo yatakuja kutokezea. Kwa hivyo pia iko na hali ya unabii ambayo ni mambo ambayo yatakuja kufanyika ama kutendeka siku za usoni. Mahali ambapo tumesoma kifungu hiki hasa kimegawanyika, tunaona kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 8 kuna kundi pale 144,000 people from the tribes of Israel. Na pale tunaona ni watu ambao na kuna kundi ingine ambayo tunaiona kutoka mstari wa 9 hadi mstari wa 17 mahali ambapo tumesoma. Na mahali hapa singependa kuingia katika mambo mengi kwa sababu ya muda, lakini ningependa kusema kanisa ya kwamba haya yote yaliandikwa kwa sababu yetu sisi, kwa watu ambao wanaishi sasa, wakati ambao waliishi na watu ambao wataishi hata nyakati za siku za mwisho. Mahali ambapo tumesoma tunaona ya kwamba ni maneno yanayoashiria ama maneno yanayotuongoza kuona mambo yatakavyokuwa baada ya ile dhiki kuu. Dhiki kuu ambayo kanisa ama baada ya Yesu Kristo kunyakua kanisa, tunaona ya kwamba kuna mambo ambayo yatatendeka hapa ulimwenguni. Kuna dhiki kuu ambayo Yesu mwenyewe aliitaja katika kitabu cha Methali 24, mambo ambayo yatakuja kutokezea, na alisema ya kwamba tukiwa hapa duniani lazima tutapitia dhiki, lakini dhiki ambayo inatajwa hapa ni dhiki kuu, kwa maana hakuna ingine ambayo imeshakuwa ama itakayokuwa kama dhiki hii ya nyakati za mwisho. Basi siku ya leo kanisa tungali tunapitia katika dhiki, mateso, mahangaiko, na watu wengi wamefikia mahali ya kuasi Mwenyezi Mungu. Wengi wameikana ile imani yao kwa sababu ya masumbuko na dhiki za dunia. Mahali ambapo tumesoma tunaona ya kwamba kuna watu nyakati za dhiki kuu ambao watashinda, na watashinda kwa mambo matatu ambao siku ya leo ningependa tuone kwa mambo matatu ambayo yametajwa pale. Walishinda ushindi, walipata aje ushindi wakati wa dhiki kuu? Jambo la kwanza tunaona ya kwamba wakati mtumishi wa Mungu alionyeshwa na Mwenyezi Mungu kuanzia mstari wa 9, baada ya hayo nikaona na tazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu. Ningependa kusema hivi, wakati unapopitia shida kama mtu binafsi, unajiona kana kwamba wewe ndiye peke yako unayeishi maisha ya kumpendeza Mungu, wewe ndiye peke yake unaopatana na yale mambo. Lakini Yohana anatokezea kwamba sio tu mtu mmoja ama watu wawili ama kabila fulani, lakini akaona mkutano wa watu wengi, na huo mkutano Biblia inasema ya kwamba haungeweza kuhesabika. So it was a great number. Ni kama ile nyakati za Elijah. Elijah alipokimbia, alipokuwa anaogopa mwanamke Jezebel, tunaona ya kwamba alifika mahali akaambia Mungu, niue, kwa sababu ni mimi tu mwenye haki nimebaki peke yangu. Lakini Mungu akamwambia kwamba kuna watu zaidi ya 3,000 ambao hawajaabudu wala kupiga goti kuabudu ile sanamu. Ningependa kuongea na mtu ambaye ananisikiliza siku ya leo, kana kwamba mtumishi wa Mungu akaona makutano makubwa, aliona umati mkubwa ambao hakuna mtu ambaye angeweza kuhesabu. Watu hao ni kina nani? Biblia inasema watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao.
There are people who are celebrating kwa sababu mikononi mwao wako na matawi ya mitende, ishara ya kwamba ni watu ambao wameshapata ushindi. Ukisoma katika kitabu cha Walawi utaona ya kwamba matawi ya mitende ametumiwa kuonyesha ya kwamba ni watu ambao they have been delivered, people have overcome. Wakati Yesu Kristo akiingia Jerusalem, watu walimlaki wakibeba matawi ya mitende. Kwa hivyo ishara ya ushindi, na wamevalia mavazi meupe wakiwa na matawi ya mitende mikononi mwao. Alafu wakatoa sauti wakisema wokovu ni wa Mungu. Wanakiri ushindi uliopo ndani ya Yesu Kristo, ushindi ambao wameupata kutokana na Yesu, sio kutokana na wao, sio kutokana na misingi yao ya kidini, lakini ushindi ambao wamepata kutokana na Yesu Kristo na kuweza kuwatoa katika dhiki kubwa. Mstari wa 11 Biblia inasema ya kwamba malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi. Na pia tunaona ya kwamba kulikuwa na wazee ambao pia walikuwa wamesimama kwenye kile kiti cha enzi, wenye uhai wane. Pia kuna zile viumbe vine ambao viko na uhai zimesimama pia kwenye kile kiti cha enzi. Wote Biblia inasema kwamba walianguka kifulifuli mbele ya kiti cha enzi, wakamsujudu Mungu wakisema, amina, baraka na utukufu na hekima, shukurani na heshima na uweza na wa Mungu zina Mungu wetu hata milele na milele. Mstari wa 13 pale Biblia inatokezea kwamba akajibu mmoja wa wale wazee, anaongea na Yohana katika maono yake, akamwambia, je, watu hao sasa, huu umati wa watu wengi unaujua, unaweza kutambua? Yohana akasema ya kwamba mimi sijui, bali unaweza kujibu. Basi pale akaambiwa kwamba ni wale watu wameshinda, ni wale watu wametoka katika dhiki kubwa, ni wale watu ambao wamevumilia, ni wale watu ambao wamekuwa wakipitia mateso kwa sababu ya Yesu. Basi tunaona mambo kama matatu juu ya hao watu ambao wametoka katika dhiki kubwa. Jambo la kwanza ni watu ambao wametakazwa kwa damu ya mwana kondoo. Mstari wa 9 umesema ya kwamba nikaona na tazama mkutano mkubwa ambao hapana mtu ambaye angeweza kuhesabu, watu wa kila taifa. Na pale tunaambiwa ya kwamba wamesimama mbele ya kiti cha enzi na mbele ya mwana kondoo, wamevikwa mavazi meupe. Kanisa la Bwana, ningependa kusema hivi na ningependa kuongea na wewe. Mungu ananena nasi na kutuambia kwamba kama tungependa kushinda wakati wa dhiki, wakati wa magonjwa, wakati wa kupungukiwa, ni vizuri tutambue uwepo wa damu ya Yesu Kristo. It is good that we recognize the presence of the blood of Jesus. Waliotakazwa kwa damu ya mwana kondoo ni wale ambao watavuka, ni wale ambao watashinda wakati wa shida. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo tunaenda kupata ni kwamba wanaoshinda wakati wa dhiki ni watu ambao wametakazwa, ama ni watu ambao wametakazwa kwa damu ya mwana kondoo. Ningependa kukurudisha nyuma katika kitabu cha Kutoka, wakati malaika wa kifo alipokuja na kuangamiza wazaliwa wa kwanza katika nchi ya Misri. Lakini Waisraeli wakaambiwa kwamba wakapake damu kwenye milango yao, na walipopaka damu katika malango yao, malaika wa kifo alipokuja, hakuna yeyote ambaye alinguzwa na kifo. Malaika wa kifo angeweza kuingia. Ningependa kunena na wewe kana kwamba ingawa tunapitia katika nyakati ngumu, ingawa kuna dhiki na mateso, ni vizuri nikutie moyo mpendwa, kwa utakaso wa damu ya Yesu Kristo sisi tumepona, sisi tuko huru. Na kama hao waliopitia katika dhiki kubwa, ukisoma katika kitabu hiki cha Ufunuo utaona ya kwamba kuna wakati baragumu 7 zitapigwa na kila baragumu itatoa ghadhabu ya Mungu. Kuna bakuli 7 ambazo zitaenda kumwagwa juu ya dunia, na kila bakuli ambayo itamwagwa ya ghadhabu ya Bwana italeta hasara na maafa makubwa katika dunia. Lakini hapa tunaambiwa ya kwamba kuna wale ambao walipona, ambao watapona katika ile dhiki. Ningependa kukutia moyo, ingawa tunaweza kupitia katika shida na mambo magumu, wale ambao wako na alama wametakazwa kwa damu ya Yesu Kristo watapona, wataibuka kuwa washindi Kwa maana kwa damu ya Yesu Kristo tumelindwa, tumehifadhiwa, tuko salama. Bwana Yesu asifiwe. Alafu jambo la pili ambalo tunaenda kuliona ni kwamba wale ambao wataibuka washindi wakati wa dhiki ni watu ambao wanadumu katika uwepo wa Mungu, watu ambao wanadumu katika uwepo wa Mwenyezi Mungu. Biblia inasema ya kwamba walikuwa wamesimama mbele ya kiti cha enzi. Hawakusimama mbele ya kanisa, hawakusimama mbele ya mtu mwingine wala mbele ya wafalme wa dunia, lakini walisimama mbele ya kiti cha Mwenyezi Mungu, mbele ya kiti cha enzi, wakivalia mavazi meupe, ishara ya kwamba wameshatakazika na wameamua ya kwamba sisi tutadumu pale. Wapendwa, ingawa tunaweza kuwa tunapitia nyakati ambazo ni za giza, nyakati ambazo ziko na maafa, nyakati ambazo ziko na magonjwa, ningependa kukutia moyo, kunao ushindi. Tunao ushindi kwa wale ambao wataamua, watafanya uamuzi wa kudumu katika uwepo wa Mwenyezi Mungu. Wanakiri ushindi, wanakiri mbele ya kiti cha enzi, wanakiri ushindi. Sisi ni wale ambao tumetoka katika dhiki kuu. Ningependa kukusihi mwenzangu, baada ya maisha ambayo tunayopitia wakati huu, kuna mambo ya korona na watu wamekaa na kanisa zimefungwa, lakini ningependa kuongea na wewe siku ya leo. Ni vizuri hata baada ya ule muda ambao tumekaa bila kuabudu kama miezi mitatu, ni vizuri tuwe na wakati ambapo wewe kama mtu binafsi unaweza kuangalia nyuma na kusema ya kwamba mimi nilidumu katika uwepo wa Mwenyezi Mungu. Mimi nilikuwa na Mungu, ingawa sikuwa na kanisa, sikuwa na mahali ambapo nilikuwa naenda kuabudu, lakini nilikuwa na Mungu. Kwa nyumba yangu nilikuwa na Mungu, na mimi ni mshindi na nimeona mkono wa Bwana. Hao wakasimama kwa sababu walidumu hata wakati mambo yalikuwa magumu, waliamua kudumu katika uwepo wa Mwenyezi Mungu. Mungu akatutie nguvu wapendwa, na tukawaze tena, tukajua ya kwamba tunaye Mungu, na huyu Mungu tukiamua kudumu ndani yake, ni vizuri hata kama tunapata mateso, tunahangaika, tuhangaike tukiwa katika viganja vya Mungu, tukiwa katika mikono, in the hands of the Lord, na pale Mungu atatupatia ushindi wa ajabu. Kwa hivyo walikuwa na furaha wakiwa wamesimama kwenye kiti cha enzi, kwa maana walizoea kukaa hata wakati wa shida wakiwa duniani, walizoea kukaa katika dhiki, na sasa hivi walizoea kukaa katika dhiki, lakini wakiwa ndani ya uwepo wa Mungu. Kanisa la Mwenyezi Mungu, as we suffer, let us also suffer in the presence of God, because we have a testimony. We have a God who is able and more than able. Jambo la tatu ambalo tunaliona hapa ni kwamba wao ambao wanashinda ama ushindi wakati wa dhiki, tutashinda kama tutaabudu na kumtumikia Mungu katika madhabahu yake. Wanaoabudu, wale ambao wanashinda ni wanaoabudu na kutumika katika madhabahu ya Mungu. Nisome mstari wa 15. Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake, na yeye aketie katika kiti cha enzi atanda hema yake juu yao. Ingawa walipitia katika dhiki kubwa, ingawa walipitia katika mateso makuu, Biblia inasema ya kwamba walionekana ni watu wanaostahili, kwa sababu walisimama usiku na mchana, wakawa wanatumikia Mwenyezi Mungu. Walikuwa wanamtumikia Mwenyezi Mungu, walikuwa wanamwabudu Mwenyezi Mungu. Tuzidi kutumikia Mwenyezi Mungu, tuzidi pia kumwabudu Mwenyezi Mungu tukiwa katika familia zetu. Kanisa ndio zilifungwa, utumishi wa Mungu haukufungwa. Kanisa ndio zilifungwa, nyumba tunazoabudia, lakini Mungu yeye mwenyewe hakutukataza kumwabudu tukiwa katika nyumba zetu. Na tukatiwe bidii, ndio siku ya mwisho, hata baada ya dhiki tuweze kusimama na Mungu atuone sisi ni heri wale ambao tulisimamia ile imani yetu hata nyakati za shida. Ishara ya watu ambao wameshinda. Tutawezaje kuonekana sisi tulishinda? Jambo la kwanza, tutaonekana sisi ni watu ambao walishinda kwa sababu Mungu anahakikisha kwamba he will meet our basic needs.
Mahitaji ya kimsingi yeye Mungu atayatimiza, kwa sababu anasema ya kwamba they will never lack food, hawatakosa chakula. Mungu atawatimizia, atawalisha. Hawataona kiu, Mungu atawapatia maji. Na pia pale tunaona ya kwamba hataacha jua liwapige. In other words, he is going to give them a place to live. Yeye atawapatia mahali pa kuishi, yeye Mungu atawapatia maji ya kunywa, na yeye Mungu pia atawapatia chakula. In other words, the basic needs, God himself, because they have overcome, this is a sign that they have walked with God even in the times of tribulation. Alafu pia sio, that is not enough. Anasema ya kwamba they will be led into springs of living water. Na pale pia anasema ya kwamba they will wipe their tears. That is that God is going to prosper them. Mungu ataenda kutuendeleza, Mungu ataenda kutuinua, atatimiza mahitaji yetu kwa sababu tulivumilia, na kwa sababu sisi ni washindi, Mungu atatimiza mahitaji yetu, na pia Mungu pia ataweza kutuendeleza hata kwa mambo ambayo tumekuwa tukiomba. Kwa kumalizia, ningependa kusema ya kwamba tunawezaje kuimbuka washindi wakati wa shida? Jambo la kwanza, kama sisi tutaoshwa kwa damu ya Yesu, tutatakazwa kwa damu ya Yesu. Jambo la pili, kama tutadumu katika uwepo wa Mwenyezi Mungu. Na jambo la nne, kama sisi tutaendelea katika ibada na kutumikia Mwenyezi Mungu katika madhabahu yake. Aliye na sikio asikie jinsi Roho wa Bwana anavyonena na sisi, hasa wakati wa dhiki, wakati tunapopitia matatizo na mambo magumu katika maisha. Tunaye Mungu anayeshinda yote, na tukimwamini yeye ndani yake sisi ni zaidi ya washindi, na tutakuwa na ushuhuda kana kwamba tuna Mungu ambaye amesimama upande wetu. Bwana akatubariki, Baba wa mbingu abariki kanisa lake na atubariki sisi zote. Tuombeni. Uketie kwenye kiti chako cha enzi, kama vile nyakati hizi za dhiki kuu, waliovumilia, waliopitia katika mambo haya magumu, wakatoa ushuhuda ushindi tunao ndani yako. Baba, ninaomba kwa mpendwa anayepitia mambo magumu katika maisha, ushindi ukawe ni sehemu yake ya maisha. Walio wagonjwa, Mwenyezi Mungu ukawaponye, kwa sababu kwa ajili ya mapigo yako sisi tumepona. Baba, nanena uponyaji juu ya kila mwili unaoumwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, kuna wale ambao kuna dhiki ya kukosa Mwenyezi Mungu ya mambo tofauti katika maisha yao. Ninaomba Mungu katika jina la Yesu Kristo, kwa maana wewe ni Jehova Jireh, Mungu unayetutoshelezea katika mahitaji yetu yote. Baba, ukatoshelezee wapendwa wako. Wewe ni Jehova Rafa, Mungu unayeponya, ponya watu wako. Asante Mungu kwa sababu ya ndoa ambazo utaenda kuponya. Asante kwa dhiki ambazo Bwana zitakuwa Mwenyezi Mungu ni daraja ya kutuinua na kutuweka Mwenyezi Mungu mbele ya uwepo wako. Ninaomba Mungu katupatie mawazo mapya kwa dhiki tunazopitia, tukajua ya kwamba waliotakazika kwa damu yako Bwana wako na ushindi. Wanaoamua kuishi katika uwepo wako wanao ushindi. Wanaoamua Mwenyezi Mungu kuishi katika maisha ya ibada na kukutumikia katika madhabahu yako wanao ushindi. Bwana tubariki na bariki kanisa lako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen.